Kuna tatizo. Nahisi kuna mtu amekusudia kumchukua yule mateka wetu. Hebu twende haraka kwenye gari.
Saidie.
Halo? Halo? Naam, vipi uko umewaona? Bullshit. Sawa, sasa fanya kitu kimoja. Tukutane kwa chini hapo ambao mwisho kabisa katika hilo gorofa hapo, sawa?
Belinda, tumemuona Sahili akiwa anakimbia. Afu yuko na mzee hivi. Mimi nahisi yule anamtorosha yule.
Huyo mzee mwenyewe sasa jinsi alivyo ana midevu, ana mimvi kichwani, yani kama kanyoa kipara, hapo kanyoa au ana ndevu?
Anazo yule mzee.
Yaani ana ndevu, midevu imemjaa hii. Ana mimvi kichwani, afu kanyoa kipara. Jinsi alivyo sio mzee mwenyewe. Sio tumumeona vizuri tumemfesi, ila tujajua mzee ni nani ametoka naye wapi na anaenda naye wapi.
Mzee amemtorosha.
Eh.
Kaka, nipeleke huko. Nipeleke alipo Sahil na hisi mzee ni baba.
Belinda, wewe ambaye alikuwa anakimbia. Sasa nitakupeleka mpaka wapi? Na unajua alikuwa anakimbilia wapi? Eh?
Mambo mrembo wa Sahil. Mwanamke aliyekuwa tayari kufa kwa ajili ya mapenzi huyo. Ama kweli mapenzi ni upofu.
Wewe ndio ulifanya familia yetu ipitie fedha namna hii. Unawezaje kumpenda mwandawazimu Belinda? Hivyo una akili kabisa eh? Chuo kizima sasa hivi kinatutukana sisi. Eh? Mzee Mavumba anaheshimika hichi chuo. Lakini kwa sababu ya upumbavu wako ambao unauendekeza, wewe unampenda mwandawazimu, atakupa nini? Atakusaidia nini yule Sahili? Eh? Umenikwaza sana. Sana umenikwaza Belinda, nakwambia. Yaani jitu lina elimu, unasoma lakini yani hujitambui wala hujui kitu chochote. Sasa mwandawazimu atakusaidia nini? Unakataa kuolewa na mtu yule ana elimu zake, ana maisha yake. Eti nampenda huyu, nampenda, unampenda nani wewe? Mpumbavu mkubwa wewe.
Kwa mapenzi mi hodari, choyo kukusifia, wala hauna dosari, mwiko mikiguna njia, vichochoroni hatari, njia kutwaelekea, na kupenda kweli kweli, usiwaze nitakuchitidia.
Hebu tuende huko.
Kwenye kile chumba tuliacha akiba ya dawa.
Oh, yes.
Sahil.
Pokea.
Halo?
Belinda.
Ndio.
Sasa mimi niko na baba yako hapa nimempata. Niko naye hapa sasa baba yako.
Baba yangu?
Niko naye.
Basi nielekeze uko wapi ili tumfate.
Eh?
Nielekeze uko wapi ili tumfate.
Sasa mimi hapa niko sijui wapi hapa. Mimi hadi hapa sipajui. Yaani sijui ni wapi, sasa siwezi kukuelekeza bwana.
Tafuta mtu muulize akuelekeze sisi tuje. Yoyote tu aliyepo hapa muulize.
Hapa hamna mtu. Yaani nimefika sehemu ambayo hata Mungu mwenyewe ananiona kwa shida. Hapa huwezi kupata mtu. Sikiliza. Hebu wewe una internet hapo chuo? Hebu ni Google alafu nijue mimi niko wapi.
Sasa nitakugoogle vipi Sahil na wewe?
Tunaingia tu Google hapo.
Hebu fa
Halo Sahil. Hebu zungumza uko wapi tukufuate basi. Sahil. Halo? Halo Sahil. Halo?
Kaka mpigie tena.
Hapatikani.
Jaribu tena.
Shika, shika.
Dr. Kidoti, kwa nini uliandika ripoti feki kuwa Sahili na Belinda wamekufa, kumbe wako hai?
Nilichokifanya mimi ni kuokoa uhai wa mtu kwanza, na sidhani kama napaswa kulaumiwa juu ya hilo.
Uhai wa mtu? Vipi kuhusu sifa ya hospitali yetu? Ulifikiria hilo? Yaani umekaa tu hapa unashindwa kufikiria, tena msomi. Sasa una taaluma gani sasa? Huoni kama unaipa sifa mbaya hospitali yetu?
Kwa hiyo kuokoa uhai wa mtu na kulinda taaluma, kipi ambacho bora? Nilichokifanya mimi ni kuokoa uhai wa mtu, na sidhani kama pana baya hapo ambalo nimelifanya. Labda kama ningeua ama ningekuwa nimefanya kitu chochote kile kibaya, hapo ndo ningepaswa nilaumiwe. Lakini jukumu langu kama daktari ni kuhakikisha mtu yuko salama, na mimi ndo nimekifanya hicho. Unajua, daktari ni kama komando ambaye yuko vitani. Anatumia panga, visu, bunduki ili kuishinda hiyo vita. Nimepambana kwa njia ninazozijua kuhakikisha Belinda na Sahil wako salama.
Nikupe taarifa, ile maiti uliyobadilisha badala ya Belinda, ndugu zake wanahitaji. Kazi njema.
Pamoja na hayo, lakini kwa nini ulishindwa kuniambia ukweli? Mimi nalia na garagara, najua mwanangu amefariki. Kumbe yupo hai. Huoni kama ni uchuro? Kama tunamtabiria mtoto mabaya?
Mke wangu. Lakini mimi nafikiri hiyo sio pointi. Pointi kwa sasa tunatakiwa kufurahi kwa sababu binti yetu iko hai. Haya, vipi kama ingekuwa kweli amekufa? Tungekuwa katika hali gani? Hebu tuachane na hayo mke wangu. Hebu angalia hali nilionayo, nimetoka kwenye matatizo. Nahitaji faraja kwa wakati huu na sio vinginevyo. Itakuwa sio vizuri sana kama tutaanza kuuliza maswali mengi, haileti maana mke wangu.
Sawa, nimekuelewa mume wangu. Je, na huyu Kipombogo? Maana naona kama anakukosesha amani fulani hivi. Halafu kama mna siri ambayo mnanificha mimi. Ni kitu gani kinaendelea kati ya wewe na Kipombogo? Kipombogo huyu huyu ndio alofanya nyumba sasa hivi ipo hivi haijamaliziwa. Katurudisha nyuma vibaya mno. Kipi kinaendelea? Kipi kinaendelea? Tunakosa hata gari ya watoto wetu kwenda chuo. Katurudisha nyuma kimaisha, yani kimaendeleo.
Baba.
Karibu.
Watoto wa kiume na mama zao. Kwani usingekaa kule?
Belinda, karibu nyumbani kwa mara nyingine binti yangu.
Shukrani sana baba. Habari za masiku?
Nzuri kabisa, nipo salama. Je, hamjambo?
Hatujambo, shikamoo.
Marhaba. Karibu.
Shikamoo.
Marhaba.
Marhaba. Pole kwa matatizo.
Asante sana, asante sana.
Baba, kwani ilikuwaje?
Nilitekwa binti yangu, hivyo sikuweza kufanya chochote kile. Lakini tunatakiwa kumshukuru sana Sahili, maana bila yeye sijui hata ingekuwaje.
Asante sana Sahili. Walikuteka ni wakina nani na walikuwa wanataka nini hasa?
Ukweli ni kwamba walioniteka siwafahamu binti yangu.
Sahili, mbona unalia?
Taki bwana. Nikasema njele pale msipite. Nilijua tu nikipita njele pale tu lazima tu itokee. Nimepita tu tayari. Bwana, ningejua ningepita kule na kesho sipiti tena pale.
Sahili analilia mdoli wake amechanika. Wakati tunakimbia kuna sehemu mdoli ulinasa. Kwa hiyo katika harakati za kujinasua ule mdoli ukawa umechanika.
Basi pole, nitakununulia mwingine, sawa?
Sitaki. Mimi nataka huo na mwingine, nataka mwingine. Nasema nani kasema nataka mwingine. Ngoja niondoke na nichanganya tu. Naondoka. Naondoka zangu. Sitaki, naondoka.
Sahili.
Sitaki.
Sahili.
Sitaki.
Belinda, mwache. Mwache akapumzike kwanza. Unajua Belinda, Sahili kwa sasa anahitaji sana faraja. Sitaki kusikia hata siku moja mnamtenga. Na hii sio kwa Belinda tu, ni kwa wote. Mnatakiwa kuwa karibu sana na Sahili. Msimtenge kwa hali aliyonayo. Sawa sawa?
Sawa.
Sawa, tumekuelewa.
Nitafurahi sana mkiona karibu.
Balangalila, Wewe ni dokta ambaye mimi nakuamini sana, lakini mimi naingiwa na hofu na mashaka. Afya yangu imekuwa sio kabisa. Kadri siku zinavyoenda, nahisi nakikaribia kifo changu. Hapo mwanzo ilikuwa kila baada ya mwaka lazima hili tatizo linitokee. Kadri siku zinavyoenda, muda ulivyozidi kusogea, likawa linanitokea baada ya miezi 6. Imeenda sasa hivi linanitokea baada ya mwezi mmoja. Kwa sasa imekuwa too much. Kila baada ya wiki hili tatizo linanitokea. Maangalila, nahisi kabisa nakisogelea kifo changu. Nawaza sana. Sijui baada ya miaka 5 itakuwaje. Nahisi nitabadilika kabisa na nitakuwa kiumbe wa ajabu. Maana kuna muda mwingine natokwa na damu puani, natokwa na makucha, nabadilika kabisa. Muda mwingine nakuwa mweusi, huwa natokwa na manyoya. Nafahamu fika ili tatizo wewe unalijua, kwa sababu wewe ni mwanafunzi wa mzee Mavumba. Wakati mimi hili tatizo napandikiziwa, wewe ulikuwepo. Wakati mzee Mavumba anachanganya makemikali yake kunidhuru mimi, ulikuwa wewe, Dr. Kidoti na Mavumba. Na Mavumba ndo alikuwa mwalimu wenu nyinyi. Mnahitaji ufumbuzi juu ya tatizo langu.
Unajua tatizo lako wewe lilianzia pale walipokuja wageni kufanya utafiti hapa Tanzania. Kipindi hicho mimi nilikuwa ni mwanafunzi pamoja na Dr. Kidoti. Mavumba ndio alikuwa mkufunzi pale chuo. Kwa hiyo Mavumba anaelewa kila kitu.
Mavumba ananigeuka kila baada ya siku, anakeuka kabisa masharti tuliyokubaliana, na anatumia udhaifu wangu mimi wa haya maradhi niliyokuwa nayo kama fimbo ya kunichapia. Amesahau kabisa ya kuwa yeye ndo amenisababishia mimi matatizo. Alijaribu kufanya majaribio katika mwili wangu mimi. Najuta kwa nini nilimsamehe. Najuta kwa nini mama yangu alimsamehe. Tulikubaliana mimi na Mavumba, lakini ananibadilikia, ananigeuka. Hata nilivyotaka kumuoa mtoto wake alinigeuka, alinigeuka Mavumba.
Wewe ni zaidi ya ndugu, na mimi kama Dr. Malangalila sitakubali ndugu yangu uendelee kuteseka na matatizo uliyo nayo. Nitapambana ili niangalie ni kemikali gani wewe umepandikizwa, lakini nitaangalia pia na antibiotiki gani ambayo inaweza kutibu hayo maradhi yako uliyo nayo.
Sawa, nitashukuru sana.
Majibu yako ni yale yale. Hauna tatizo lolote kwenye mfumo wa uzazi. Hauna uwezo wa kuzalisha mayai ili aweze kurutubishwa na kutunga ujauzito.
Lakini dokta, mimi nishawahi kubeba ujauzito kipindi cha nyuma. Sasa nashangaa unavyoniambia hivyo. Yaani inakuwa sielewi kabisa.
Ulishawahi kubeba ujauzito huko nyuma?
Ndiyo.
Ulibeba ujauzito mara ngapi?
Ni mara moja tu na nilijifungua mtoto wa kiume.
Ulishawahi kutumia dawa yoyote ya kuzuia kubeba mimba labda?
Hapana, sijawahi kutumia dawa daktari.
Ulishapita muda gani hivi tangu ulipopata huyo mtoto wako?
Ni miaka 21 sasa. Mtoto wangu hata sauti yake sijaisahau bado.
Hongera sana.
Mtoto wangu sikubahatika hata kumpatia jina. Nakumbuka tu mara ya mwisho alikuwa akilia sana. Ni sauti ambayo naikumbuka mpaka leo.
Hujawahi kumpa jina? Mtu ni mtoto wake, lakini hajawahi hata kumpa jina na wala hamjui hata mahali alipo. Jamani, hii dunia hii. Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Hey guys. Today I have a challenge for you. Mfano, wewe unaenda kwa bibi wako. Ghafla unaona dozi ya ARV mezani. Halafu pale mezani pale kuna glasi na maji kidogo. Yaani kama mtu ametoka kumeza dawa muda sio mrefu. Hila huyo mpenzi wako hajawahi kukwambia wala wewe hujawahi kuhisi kama anaambukiza HIV. Hivi kama wewe utafanya nini kwa wakati huu?
Kwanza nawahi hospitali ili nijue afya yangu, ili kama nimeathirika nianze dozi mapema, nianze kuishi kwa matumaini.
Ah, wewe bora tulie. Maana anaweza kwenda kupima afu kaikuta unapata pressure mwenyewe.
Sasa wewe hutaki kupima, si utakufa mapema?
Bora hata upime uende ukasogeza siku. Utatumia dozi utasogeza siku. Kuna watu wanaishi na maambukizi zaidi ya miaka 20 na ukiona huwezi jua kabisa. Hivyo kikubwa kuzingatia kliniki.
Aliyekudanganya kuwa ukiwa na maambukizi ya ukimwi unapona ni nani? Hivi fikiria, kwa nini unaambiwa kwamba utaishi kwa matumaini? Yaani wewe ni wakufa tu. Hiyo kuishi kwa matumaini anakupa moyo tu. Hivi hujawahi kufikiria akilini kwako kwa nini uambiwe kwamba utaishi kwa matumaini? Wanakutia moyo tu usije ukajinyonga. Ila wewe ni wakufa tu.
Jamani, kumbe tunaishi na watu wenye umeme humu ndani na msemi. Mna siri.
Ya Rabbi naomba salama, najiona naenda kuzama, nijalie yaliyo mema, niyashinde ya wanadamu. Ya Rabbi naomba salama, najiona naenda kuzama, nijalie yaliyo mema, niyashinde ya wanadamu, niyashinde ya wanadamu. Ah, ya Rabbi naomba salama, hatujui kesho yetu, hatujui hata baadaye, yote sio kwa uwezo wetu. Wewe umepewa mdomo,
Ni aibu kushindwa mbele ya adui unayemfahamu, kwa maana utakuwa unatambua mbinu zake na hata ukomo wa upambanaji wake utakuwa unautambua. Kulia ni kumpa ushindi adui yako. Please Shemsa, kipenzi changu, wewe unafahamu vyema moyo wangu ulivyo mteke. Hauna subira kabisa ya kuvumilia mboni za macho yako kububujikwa na machozi.
achagui abagui, dua twakuomba Mungu utuepushe na madui. Hofu inatanda kubwa kwangu, hata nizika simjui. Yarada mapungufu yangu, uniweke mbali na madui. Ya Rabbi naomba salama, najiona naenda kuzama, nijalie yaliyo mema, niyashinde ya wanadamu.
Siku zangu za kuishi zinahesabika. Sihitaji kukutia katika simanzi itakayo kufanya ulie zaidi ya mimi ninavyolia leo hii. Ndio maana nakwambia kaa mbali na maisha yangu. Sihitaji kukuingiza katika matatizo. Ili kosa ni la wazazi wangu. Wazazi wangu ndio walokosea kuruhusu mimi nije duniani nikiwa na gonjwa lisilotibika. Brighton, kaa mbali na maisha yangu. Kaa mbali na maisha yangu. Tafuta mwanamke mwingine.
Umpende, mpendane kwa dhati kabisa. Na sio mimi, sio mimi Brighton.
Hata nikiwekea dunia na vyote vilivyomo ndani upande mmoja na upande wa pili nikawekewa wewe, kisha nikapewa nafasi ya kuchagua cha thamani zaidi, bado nitakuchagua wewe Shemsa. Sisi sote ni maiti wa kesho. Kifo hakichagui, hakina rika, wazima wala wagonjwa. Wanakufa vijana, wanakufa wazee, wanakufa watoto. Kuna wagonjwa wapo hospitalini miaka 5 wanaishi kwa mipira tu, lakini wazima barabarani wanapata ajali wanakufa. Kifo kipo tu. Tunatakiwa tukikumbuke katika kuitafuta akhera, kana kwamba tunakufa kesho. Lakini tunapoitafuta dunia, basi tunatakiwa tuhisi kama tunaishi milele.
Fanyama kama una jarada kwa kina na itunze faraja, wasijema hakina husuda ya ndani wesili ujaradie na lamination la lamination.
Sina cha kupoteza, sina cha kupambania Brighton. Sina mimi, sina chochote katika hii dunia tena jamani. Ndio maana nakwambia niache Brighton. Au unataka baadaye nije kulaumiwa kwa kukupa gonjwa lisilotibika? Hapana. Sitaki lawama, sitaki kulaumiwa tena, sitaki lawama la dunia. Brighton, niache.
Shemsa. Shemsa, unaenda wapi Shemsa? Shemsa.
Ya Rabbi naomba salama, najiona naenda kuzama, nijalie yaliyo mema,
Shemsa. Shemsa please.
niyashinde ya wanadamu.
Shemsa tafadhali nisubiri. Shemsa.
Ya Rabbi naomba salama, najiona naenda kuzama, nijalie yaliyo mema, niyashinde ya wanadamu, niyashinde ya wanadamu.
Nisubiri.
Ah, ya Rabbi naomba salama. Fanyama kama una jarada kwa kina na itunze faraja, wasijema hakina husuda ya ndani wesiri tujaradie na lamination la lamination la lamination